Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI amesema katika zoezi la kuchukua fomu kuna makosa mbalimbali yalifanyika katika ujazaji fomu nyingi, ikiwa ni pamoja na kukosea majina ya eneo pamoja na udhamini. Akizungumza jijini Dodoma, Waziri JAFO amesema kuwa kutokana na ziara aliyoifanya katika sehemu mbalimbali amegundua uwepo wa makosa hayo, ambapo amesema baadhi ya maeneo wagombea wameigana na kufanya makosa yanayofanana. Ameongeza kuwa katika zoezi la kuchukua fomu asilimia zaidi ya 98 ya wagombea wamerudisha fomu na rufaa zaidi ya 13,000 zimewasilishwa, ambapo kesho ndio rufaa zitatolewa ili kujua ngapi zimekubaliwa na ngapi zimekataliwa kwa wagombea wote waliowasilisha mapingamizi bila kujali vyama vilivyojitoa kwenye uchaguzi, na watakaoteuliwa majina yao yatakuwepo siku ya uchaguzi.
Vyama mbalimbali viliweza kuwasilisha rufaa zao, na hivi sasa timu zetu zinaendelea kufanya kazi kubwa. Na leo mnavyofahamu, leo ni tarehe ngapi? Tarehe 9 ndiyo siku ya mwisho ya kumaliza zile rufaa zote, na nishukuru vyama mbalimbali vijitokeza, karibu vyama vyote, sio chama kimoja, karibu vyama vyote. Imani yetu ni kwamba kesho sasa tutapata sura halisi, rufaa ngapi zilizowasilishwa na rufaa ngapi zilizopita. Baada ya kesho tutapata sura halisi ya kila eneo, mchakato mzima wa uchaguzi wetu katika swala zima la kuchukua na kurudisha fomu na swala zima la uteuzi na mambo mengine ya rufaa.
Usisahau kusubscribe ukurasa wetu wa YouTube, vile vile kutembelea mitandao yetu ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Umoja TV. Mimi ni Rebecca Mkisi.